It's an honor to be here to speak again at this conference.
Ni furaha sana kuwa na nafasi kuongea kwenye kongamano hili.
The first time I attended a conference of this kind was in 2015.
Muda wa mwisho kuhudhuria kongamano kama hili ilikuwa 2015.
And by then I was just 4 months old in Christ.
Na wakati huo nilikuwa na miezi 4 tu ndani ya Ukristo.
One of the speakers I heard and whose speeches I still remember is Mwakabanje.
Aliyekuwepo mmoja wapo anaosema kwenye hilo kongamano alikuwa ndugu Christopher.
The first door-to-door evangelism I did in my life was also with him.
Madarasa ya mwanzo mimi kufanya nyumba kwa nyumba ilikuwa pia na ndugu Christopher.
That day he took a photo with me, he printed the photo, and I still have it up to now in my house.
Anasema siku hiyo walipiga picha pamoja na akaichapisha na bado yupo na hiyo picha.
And since then, I've gone with a number of you and some of my countrymen outside.
Na tangia muda huo pia nina nakala za picha zenu na wengine katika huduma.
I am speaking on the subject, Seeking the Lost.
Leo hii anaongea mada inasema kwamba kuwatafuta waliopotea.
My text is Luke chapter 19, verse 10.
Kifungo ni Luka mlango wa 10.
And in Luke chapter 19, verse 10, Jesus speaks that
Luka mlango wa 19 mstari wa 10.
for the Son of Man has come to seek and save that which was lost.
Anasema kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
There are many reasons that brought Jesus to earth, on this earth.
Kuna visababu vingi sana vilimleta Yesu Kristo ulimwenguni.
In some verses, you would see that Jesus came to build the church.
Wakati mwingine kwenye vifungu vingine unapata kwamba Yesu alikuja kulijenga kanisa lake.
In this verse, Jesus is saying that he came to seek
Kwenye hiki kifungu Yesu anasema kwamba alikuja kutafuta na pia kuokoa
and also to save the lost that are in this world.
wale wote waliopotea hapa ulimwenguni.
You will agree with me, brothers and sisters, that there is wide lostness in today's society,
Tutakubaliana sote kwamba kuna wengi sana waliopotea ulimwenguni.
and that everybody is seeking to either find something or someone.
Na watu wengi, labda kila mmoja anajaribu kutafuta kila anachokitaka mwenyewe.
As we were preparing to come here,
Kabla sisi tujiandae kuja hapa,
there was one thing that we earnestly looked for,
kuna mambo ambayo tulikuwa tunayatazamia na ilikuwa ni hela.
and that was money. I want to go, there's no money. I want to go.
Kila mmoja anatafuta, anasema kwamba nataka kwenda lakini sina hela.
Let me look around and see if there is some money such that I will transport myself and go with you.
Hebu acha nikatafute kama nina hela nikabakishe nikasafiri pia.
So before we came, we looked for something.
Kabla tuje lazima tulitafuta jambo.
And also, in our midst, you realize that there are many of our best friends who are no longer with us today.
Pia ukiangalia utapata kwamba tuna marafiki wengi hawapo nasi.
Others have just passed on, unfortunately.
Wengine huenda wameaga
Others, there is no news that they have died.
na wengine hata hatuna habari taarifa zao kama wameaga ama wapo.
But we don't see them.
Lakini hatuwaoni.
Do you have all your best friends with you?
Hivi wewe una marafiki wako wote?
Many of them are not there.
Wengine wetu hawapo.
They are just there in the world, but you can hardly see them.
Wengine huenda wapo kule ulimwenguni, lakini wakati mwingine huwaoni.
That's why we are saying that at least everyone is looking for something.
Ndio sababu tunasema hivi, lazima kila mmoja wetu, ama ni vizuri kila mmoja wetu atafute wale waliopotea.
And also each of us here is looking for somebody.
Lakini pia kila mmoja wetu anamtafuta mwenzake.
I lived with a friend.
Anasema kwamba yeye anaishi na rafiki yake.
That guy was from Tororo.
Huyu rafiki yake anatoka Tororo.
We parted ways.
Waliachana, hawajawahi onana tena.
I've never met him again. I've tried social media.
Amejaribu kumtafuta mtandaoni, hampati.
He's nowhere to be seen. I'm praying that one day I will see him.
Anasema kwamba anaomba siku moja akaja ampate.
This may not make sense to some of us who are here.
Huenda hilo lisifanyaje, lisieleweke.
Currently in the football arena,
Kwa sasa hivi tuna mpira inaendelea,
football clubs are on market.
na wale wenye mipira vile timu zinatafuta wachezaji, wanaonunua wachezaji.
For Arsenal fans in this house,
Kwa wale ambao ni mashabiki wa mpira,
have you already found that striker you are looking for?
kwenye hiyo timu yako hivyo mmempata yule mchezaji bora mnamtafuta.
Because Arsenal's only problem is a goal scorer.
Sasa wewe mtu wa Arsenal, matatizo yao ni mfungaji mabao.
And a prolific goal scorer.
Hawana mtu wa kufunga mabao.
I don't know. And then in the political arena,
Lakini pia ukienda kwenye siasa, kwenye nchi yao,
in my country today, there are hundreds of men
kuna watu wengi sana
and women who are looking for power.
wa kiume na wa kike wanaotafuta uongozi,
And it's a do or die
na wanasema kwamba wataitafuta kwa njia zote kule Uganda
in Uganda. Yeah. And including many other things.
na pia na mambo mengine sana kule ulimwenguni.
Jesus says he came to seek and save.
Yesu anasema hivi, alikuja kutafuta na kuokoa.
We've been speaking here that God is all-knowing.
Tumekuwa tukiongea hapa kwamba Mungu ni Mungu anayefahamu ama kujua mambo yote.
And we are seeing from scriptures that God watches over us from heaven.
Na tukiona katika maandiko pia inasema kwamba Mungu ni Mungu anayeona mambo yote kutoka mbinguni.
We are asking ourselves, Jesus is all-knowing.
Tunajiuliza, Yesu pia ni anafahamu kila jambo.
Why would he come to seek for us?
Kama anafahamu kila jambo, mbona aje kututafuta sasa?
Why are we deciding to be lost?
Mbona sisi wenyewe tunaamua kupotea?
Jesus came to seek and save the lost.
Yesu alikuja kutafuta na kuokoa waliopotea.
We are going to look through the definition of seeking
Tunaenda kuangalia fafanuzi ya hili neno kutafuta
and also through the definition of the lost.
na pia ufafanuzi wa kupotea.
And we will equally look through the Lord's admonition to us,
Na tutaona pia mafunzo ya Mungu anayotupa sisi.
at first to his disciples, at first to the apostles, that they were to seek.
Mwanzo alianza na mafunzo kwa mitume kwamba watafute.
And then we will also look at the biblical narrative of lostness.
Alafu tuangalie pia Biblia inasemaje kuhusiana na kupotea.
What is the Bible calling lost
Hivi Biblia inawahitaji wale waliopotea,
that Jesus came to seek and save?
wale ambao Yesu alikuja kuwatafuta.
And then we will encourage ourselves to look around
Alafu tutajitia moyo, tujaribu kuangalia, kutazama mazingira yetu,
and see if there is someone lost
tuangalie ama tuone kwamba kama kuna yeyote yule aliyepotea, ili kwamba tuwalete kwa Kristo, ili kwamba Yesu Kristo akawaokoe.
that we can bring them to Christ, such that Christ will save them. Because eventually we will realize
Kwa maana baadaye tutakuja kufahamu kwamba
that our work is to only seek.
kazi yetu ni kutafuta,
Christ's work is to save.
kazi ya Yesu Kristo ni kuokoa.
We don't save, and we don't have the power to save.
Sisi hatuokoi mtu na hatuna nguvu za kumwokoa mtu, lakini Yesu Kristo ana hizo nguvu.
But Jesus alone has the power to save. As Jesus was speaking this,
Yesu alipokuwa anayaongea haya,
he had come across a man called Zacchaeus.
alikuwa amekutana na mtu fulani anaitwa Zakayo.
As the Bible tells us about Zacchaeus,
Biblia inapotuelezea kumhusu huyu Zakayo,
the Bible says he was a rich man,
Biblia inasema kwamba alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtoza ushuru,
a tax collector, probably a man who had defrauded so many people.
huenda alikuwa amewatapeli wengi.
And this man eventually says, a half of my wealth I give to the poor,
Alafu baadaye anakuja anasema kwamba nusu ya mali yangu nitawapa maskini,
and whatever I have defrauded from people, I will return 4 times.
na kama kuna yoyote nimemtendea dhulma nitarudisha mara nne.
That Jesus was in the streets of Jericho.
Yesu akiwa pale Yeriko,
People had followed him. People were walking towards him.
watu wengi wanamwendea
People would follow Jesus every time, wherever he went.
kila siku. Yesu watu walikuwa wanamfuata.
At this point in time, Jesus is on the streets of Jericho.
Na wakati huu sasa akiwa kwenye mitaa ya Yeriko, watu wamemjalia,
People have crowded him. There is one man who is seeking to see him.
lakini kuna mtu mmoja tu ambaye anamtafuta.
And the Bible says that this guy was very short.
Na Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa ni mfupi wa kimo, kimo chake alikuwa ni mtu mfupi.
He was too short to see Jesus. And what the scripture says is that he saw a sycamore tree,
Biblia inachosema ni hiki, anaona kwamba aliona mti wa nini?
and then he climbed. I wish I could just climb this one here too.
Anasema kwamba aliona mkuyu, akasema kwamba akapanda juu ya mkuyu ili kwamba amuone Yesu.
That he climbed on top of the tree to see Jesus. He made really a great effort.
Alifanya jitihada kubwa
All he wanted was to just see Jesus.
kwa lengo moja tu kwamba akamuone Yesu.
And because of the many things he had probably heard about Jesus,
Lakini kwa sababu ya mambo mengi huenda alikuwa ameyasikia kuhusu Yesu, anasema hebu nikamuone huyu mtu,
he says, let me see this man. Let me climb the tree to see this man.
acha nikapande juu ya huu mti nikamuone huyu.
And finally climbs the tree.
Baadaye akaupanda Huyu, na Yesu akamuona.
And Jesus sees him. Jesus says, Zacchaeus, come down.
Yesu anamwambia Zakayo, shuka.
And Zacchaeus indeed came down.
Kweli Zakayo akashuka.
He even came with speed.
Anasema kwamba alishuka kwa kasi.
Because Jesus says, come with speed.
Yesu anamwambia njoo kwa kasi, akaja kwa kasi.
He came with speed. And Zacchaeus says, Lord,
Na Zakayo akasema hivi, Mungu akasema, Yesu, karibu nyumbani kwangu.
come to my house. He took Jesus in his house.
Akampeleka Yesu nyumbani kwake.
From there, they started talking.
Baada ya hapo sasa wakaanza mazungumzo.
And when Jesus went into his house,
Yesu alipoenda nyumbani kwake,
the critics started talking again.
wale watu wa kulaumu wakaanza kuongea sasa.
He's eating with sinners.
Anasema hebu muone anashiriki meza na watenda dhambi.
And look at this kind of man. I think he just came to eat. He just came to eat food.
Hebu muone huyu mtu, huenda alikuja tu kula chakula huyu.
Some of us preachers have gone out.
Wakati mwingine sisi wahubiri tumeenda kule nje,
Some of the men out there have mocked us.
watu wametukejeli.
They will say, you are looking for food.
Watu wanasema kwamba huenda huyu amekuja kwa sababu ya mlo.
I had an uncle
Alikuwa na mjombake,
who could just do that to preachers.
kazi yake ilikuwa ni hivyo hivyo, kuwakejeli wahubiri.
A man of God comes to his house.
Mhubiri ukienda kwake
They say, hey, go and look for some soda. And then he brings this. There is this 1.5 liter of soda.
anasema wewe nenda katafute soda, huyu mhubiri aje. Afa anaenda anatafuta ile lita 1.5.
Give him some food.
Anasema mpe chakula huyu.
And then later on he tells you he's busy, he's going for work.
Alafu baadaye anakuambia sasa mimi nipo busy sana, naenda kazini.
You've not spoken the message.
Yaani kwamba sina huo muda wa mahubiri.
And no wonder these men, some of these men are just looking for what to eat.
Na kwa mtazamo wake aliona kwamba hawa wana tatizo la chakula.
Apparently, these people had thought Jesus was that kind of person.
Pia hivyo hivyo watu walimuona Yesu kama mtu wa jinsi hiyo.
Jesus dines with Zacchaeus.
Yesu anashiriki chakula na Zakayo,
And finally, Jesus tells the audience
na baadaye Yesu anawaambia mkusanyiko hivi
his mission on earth.
kwamba kazi yake hapa duniani ni gani.
Says that I have come to seek
Anawaambia kwamba nilikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
and to save those who are lost. What is seeking is an attempt
Hivi kutafuta ni nini? It's what? Aha, ni jaribio
to acquire or gain something.
kupata ama kupokea kitu.
You can only acquire what you did not own.
Yaani nasema kwamba ni jaribio la kupata kitu ambacho hakikuwa ni cha kwako.
And you can also gain over what you had already.
Na pia unaweza ukapata faida kwa chochote kile ambacho ulichokuwa nacho.
The rich are looking for more wealth.
Matajiri wanaendelea kutafuta utajiri zaidi,
The poor are equally looking for something.
na pia maskini wanaendelea kutafuta kitu chochote.
And in Jesus' case,
Lakini kwa matukio haya ya Yesu,
is seeking the people God once owned,
anawatafuta wale watu ambao Mungu anamiliki,
but decided to get lost from the sight of God.
lakini wenyewe waliamua tu basi wakapotee kutoka usoni pa Mungu.
And here he comes to gain them back to God Almighty.
Sasa hapa Yesu anakuja kuwatafuta awarudishe kwa Baba.
Throughout the Bible,
Kwenye Biblia yote
there have been kinds of people who went to Jesus for different reasons.
tumekuwa na matukio ya watu wanamwendea Yesu kwa visababu tofauti tofauti.
A man goes to Jesus and says and asks him, what must I do to have eternal life?
Kuna mtu mmoja anamwendea Yesu anamwambia, hivi nitafanya nini ili niupokee uzima wa milele?
He was seeking answers to eternal life.
Yeye alikuwa anatafuta majibu kwa maisha ya umilele.
One asked Apostle Paul and Silas, sirs, what must I do to be saved?
Kuna mwingine anamuuliza Petro na Sila, anamuuliza hivi, mna nini cha kunipa?
Zacchaeus,
Zakayo.
the Bible doesn't tell us why he was looking for Jesus.
Biblia haijatuelezea Zakayo alikuwa anatafuta nini kwa Yesu.
Who could have found why Zacchaeus was looking for Jesus?
Hivi ni nani anajibu Zakayo alikuwa anatafuta nini kwa Yesu?
I can only assume that because of the rest of the things that he had heard about Jesus, it made him climb the tree to just see him.
Huenda alimtafuta Yesu kwa sababu tu ya yale alikuwa anasikia watu wanasema kumuhusu Yesu.
I wonder how many lost men today are just searching the scriptures
Tunashangaa hivi ni watu wangapi kule ulimwenguni waliopotea wanatafuta maandiko kuyasoma
and employing other possible means
na kujaribu kutafuta mbinu zingine zozote
to just know And see, to just know Jesus and who he is to them
ili kwamba waweze kumfahamu Yesu na yeye Yesu ni nani kwao na katika ulimwengu wote.
and the world. I know many in this room
Tunafahamu kwamba wengi wetu kwenye hekalu hapa leo, kwenye jengo,
have different descriptions of Jesus.
kila mmoja wetu anaweza akamwelezea Yesu kwa njia tofauti.
I think a patient would say, Jesus is my physician.
Mwingine anasema kwamba Yesu ni tabibu wangu.
Someone else would speak a different thing about Jesus.
Mwingine tena atasema jambo tofauti kumuhusu Yesu.
At all, we will say Jesus is our savior.
Lakini wengi watasema kwamba Yesu ni mwokozi wetu.
And Jesus, when he looks at us, he doesn't call us any other person
Lakini Yesu anapotutazama hatupi majina mengine yoyote.
apart from saying, these are all sinners.
Anasema tu kwamba hawa wote ni watenda dhambi.
He came to the world and looked at the entire world as a world of sin.
Alivyokuja ulimwenguni akauona ulimwengu wote kama watenda dhambi.
And whoever was in the world during his time was just a sinner.
Na mtu yeyote aliyekuwepo ulimwenguni alikuwa mtenda dhambi.
So being lost,
Kwa hivyo tukiwa tumepotea,
lost is the inability to find or recover, to be found or to be recovered.
anasema kwamba neno kupotea inamaanisha kwamba ni kutokuwa na uwezo wa kurejea ama kurudisha kitu.
A few days ago when we arrived somewhere, what was that place called?
Anasema kwamba wakija juzi walifika sehemu moja,
Sorry? Sorry? Okay, and then Stephen, where did you say we were at? Here. Stephen mentioned another place to Christopher. And we were looking for Christopher. Christopher is nowhere to be seen. He was trying to look out for us, and where he went, he could not see us.
anasema kwamba wakija juzi wamefika sehemu fulani ina jina ambalo wamelitaja pale, lakini sasa wakimtafuta ndugu Chris, yani hawapati, yani hawapatani.
There are many in the world.
Wamepeana taarifa ambayo ni maeneo tofauti tofauti.
There are many in the world today
Kwa hivyo wengi wetu ama wengi ulimwenguni
who do not know where they are.
hawafahamu walipo,
They just don't know.
hawajui wako wapi,
They have not found where to be.
hawajapata ile sehemu wanastahili kuwa,
They have not found which church to belong.
hawajajua wanastahili kuwa kwenye kanisa lipi,
They have not found which church to go to.
hawajui wataenda ibada katika kanisa lipi.
They are just there.
Wapo tu.
These are the kind of people that have to be looked for.
Hawa ndio watu tunastahili kuwatafuta.
Man was born sinless and in fellowship with God,
Binadamu amepatikana kuwa ana dhambi na hana uhusiano mzuri na Mungu.
but sin took him out of the way.
Dhambi zikamtoa, zikampoteza njia.
God is searching out for people whom he once owned.
Mungu anawatafuta watu waliowamiliki pale mwanzo,
And these people are in these many religions of the world.
na hawa watu wote wapo kule kwenye madhehebu.
Jesus established only Christianity.
Yesu alianzisha Ukristo peke yake.
Jesus founded only Christianity.
Yesu aliuanzisha Ukristo peke yake.
But you will hear religions like Judaism.
Utawasikia watu kama Wayahudi,
You will hear the rest of the religions outside there.
utapata dini nyingi kule ulimwenguni.
These are the kinds of people who do not know where they are going.
Hawa ni baadhi ya wale watu hawafahamu wanaenda wapi.
Brothers and sisters, we have to admit this,
Ndugu zangu, lazima tukubaliane na hili.
that Christ is lost.
That what?
Christ is lost already
Kwamba Kristo amepotea
from people who are not searching for him.
kwa wale watu ambao hawamtafuti.
And also that he is also lost from people who are searching for him in wrong places.
Na pia Yesu Kristo amepotea kwa watu ambao wanamtafuta sehemu ambazo sio sahihi.
They want to claim that they have found Christ.
Wana madai kwamba wamempata Kristo,
But the question is, have they really found him?
lakini swali ni je, wamempata?
Jesus says, where two or three are gathered in my name, I'm with them.
Yesu anasema kwamba palipo na wawili au watatu wamekusanyika, nipo pamoja na wao.
How sensible would Christ be to gather in a Catholic church, in a church he did not build, brothers?
Hivi Yesu atakuweje na wale ambao wamekusanyika kwenye Katoliki ambalo hajaanzisha mwenyewe?
It will surprise you that some Christians will abandon worshiping God here to go and associate with those groups.
Itakushangaza kwamba Mkristo anaondoka kanisani anaenda kusali kule kwenye madhehebu.
The reason is God is everywhere.
Yaani anasema kwamba Mungu yupo kila sehemu.
We are worshiping the same God.
Mungu ni yule yule tunayemwabudu.
Jesus is everywhere.
Yesu yupo kila sehemu, tunamwabudu yule yule Yesu.
We are worshiping the same Jesus. Others have said that even if
Wengine wanasema hivi,
Wherever they are calling the name of Jesus, no problem.
Wanasema haijalishi ni sehemu gani unamuitia huyo Yesu.
Christ is lost from people who are looking for him in wrong places.
Yesu amepotea ndani mwa watu wale wanamtafuta sehemu zilizo tofauti.
We may equally discover
Pia tunaweza tukagundua kwamba
that Christ is lost even in our own lives.
pia ndani ya maishani mwetu Yesu Kristo amepotea.
We may think we are with him.
Tutafikiri kwamba tuko na Yesu, tutafikiri kwamba tumempata,
We may think we have found him. But you realize that he is lost from us,
lakini utagundua kwamba amepotea kutoka miongoni mwetu, lakini pia nasi tumepotea kutoka kwa Yesu.
while ourselves are lost from him. For instance, let's talk about this.
Hebu tuongee jambo hili.
As Paul says in Galatians chapter 5,
Paulo anaposema kwenye Wagalatia 5,
that all unrighteousness, all those who are engaged in the works of the flesh will not inherit the kingdom of God.
anasema kwa wale wote wanaotendea wanashiriki kwenye matendo ya mwili wamepotea.
Paul says those who are into drinking,
Wale wote wameenda kwenye ulevi, wote wameenda kwenye uzinzi,
those who are fornicating, those who are into witchcraft, those who are generally, those who have engaged themselves in the works of the flesh.
wote wameenda kwenye uchawi, wote wameingia kwenye kazi za mwili.
My question is, are these people with Christ?
Swali ni hili: je, hao watu wapo na Yesu Kristo?
Would someone say yes or no? Are these with Christ?
Hivi kwamba hao watu Yesu yupo ndani mwao?
Do you realize that whatever Paul is describing in Galatians chapter 5 is also what many Christians are doing?
Hivi unaona kwamba haya anayoelezea Paulo kwamba Wakristo wengi wanayatenda?
You hear that a Christian has married another wife.
Unasikia kwamba Mkristo ameoa mke wa pili.
You hear that a church is into instrumental music.
Unasikia kwamba kanisa ama kusanyiko limeanza kutumia vyombo vya muziki.
You hear that a church of Christ is having women preachers.
Unasikia kwamba kanisa la Kristo lina wahubiri wa kike.
You hear many things about different churches of Christ all over East Africa.
Unasikia mambo tofauti tofauti kuhusiana na kanisa Afrika Mashariki.
And these are people who belong to Christ.
Hawa ni watu ambao ni wa Yesu Kristo.
Do you really think Christ is there?
Hivyo nafikiria kwamba Yesu Kristo yuko miongoni mwao?
I do believe that Christ is lost already from that audience.
Naamini kwamba Yesu Kristo hayupo pamoja na wao tena.
And brothers and sisters, as long as we are into sin,
Ndugu zangu, utapokuwa ndani ya dhambi, utamtafuta Yesu na hautawahi mpata.
we will seek for Christ and we will never find him. Meanwhile, Christ is seeking for us.
Lakini kwa sasa Yesu Kristo anatutafuta.
Brothers and sisters, if we are bearing no fruits,
Kama hatuzai matunda,
if we are not bearing any fruit of the Holy Spirit, any fruit of righteousness,
kama hatuzai matunda yote ya utakatifu, Yesu Kristo hawezi akawa miongoni mwetu.
Christ will not be in our midst. Jesus says the hour has come when true worshippers are to worship God in spirit and in truth.
Yesu anasema kwamba masaa yamefika, waabudu wa kweli watamwabudu katika roho na kweli.
If we are not worshiping God in spirit and in truth,
Kama haumwabudu Mungu katika roho na kweli, Yesu Kristo hayupo miongoni mwetu.
Christ is not in our midst. And we would be the people that Christ has come to seek
Na hapo ndipo Yesu amekuja kututafuta sasa na kutuokoa.
and save. Brothers and sisters, lostness is broad biblically.
Ndugu zangu, kupotea ni jambo ambalo ni pana sana kibibilia.
In Luke's account of chapter 15,
Kwenye matukio ya Luka mlango wa 15,
Jesus says there is a lost coin.
anasema Yesu anatupa mfano wa shilingi iliyopotea.
He says there is a lost son,
Anasema kwamba kuna mwana mpotevu
and also that there is a lost sheep.
na pia kuna kondoo aliyepotea.
A coin will get lost from within.
Anasema kwamba shilingi inaweza kapotea sehemu yoyote.
According to this, the coin was just lost in the house.
Anasema kwamba ile shilingi anayoielezea ilipotea tu pale ndani.
The woman had to look for it.
Anasema kwamba yule dada ilimlazima aweze kuitafuta.
The son moved far away from his father.
Mwana mpotevu aliondoka nyumbani akaenda mbali.
What I noticed that was fun about the father
Jambo nililoligundua kumhusu huyu baba,
is that the father did not reach out
yaani yule baba hakuwa hata na haja ya kuweza kumtafuta mwanawe.
to look for his son.
Hakuwa na muda wa kuweza kumtafuta mwanawe.
I just know he was grieving
Huenda alikuwa anasikitika na huenda alikuwa anamuombea,
and praying for his son, but he did not move out to look for his son.
lakini hakuenda kuanza kumtafuta.
And then there is this one also of the, there is also a narrative of the, we've said lost coin,
Tumesema shilingi iliyopotea, mwana mpotevu na kondoo mpotevu pia.
lost son, and also the lost sheep. One sheep getting lost out of 100.
Sema kwamba kondoo mmoja anapotea miongoni mwa kondoo 100.
I wanted us to imagine, brothers and sisters,
Na ningependa tuweze kufikiria hili.
that from the time we became Christians,
Tangia muda tumefanyika kuwa Wakristo,
or probably the day we became Christians,
ama Huenda siku tuliyofanyika kuwa Wakristo.
Our friends with whom we got baptized.
Huenda kuna marafiki zako ulibatizwa na wao.
If you got baptized with a brother and a sister, or a brother and sisters on the same day,
Huenda ulibatizwa na ndugu au dada siku moja.
I wanted you to ask yourself, have they all kept the faith?
Ningependa ujiulize swali hili. Je, bado wapo kwenye imani?
Are they all in the church today?
Bado wapo kwenye kanisani?
And also, among us preachers, the question is,
Pia miongoni mwetu wahubiri, swali ni hili.
have all is the like all people that you've baptized in your entire life,
Je, kama mhubiri, wale wote uliowahubiria ukawabatiza maishani mwako,
are they in the faith?
je, bado wote wapo kwenye imani?
Because you'll come to realize
Kwa sababu utakuja kugundua
that if you probably baptized about 100,
huenda umebatiza watu 100,
maybe 5 or 10
labda 5 au 10
are continuing in the faith.
bado wapo ndani ya imani.
The 95, the 90 are all gone.
Huenda 95 au 90 washapotea.
Let me give a minute to Christopher and also Francis.
Hebu nikawape ndugu Christopher na ndugu Francis muda.
Brothers, you may not know exactly how many you've baptized, how many you've brought to Christ.
Huenda hamjafahamu wangapi mliowaleta kwa Kristo.
But when you look at the population that has quit and the population that has remained, what do you see?
Lakini ukijaribu kuangalia takwimu, uchukue wale waliopotea na wale walio bado ndani ya imani, mnaonaje?
Please, Chris, what is the ratio of those who have remained in the church, those who have remained in the faith, and those who have defected?
Hivi unaona wale walio the saved are few but the lost are many.
Wow. So, what have we done
Kwa hivyo inamaanisha hapo hivyo nini imefanyika ama tunafanyaje?
with all that we think we've done?
Maana waliopotea ni wengi na walio kwenye imani ni wachache. Hapo sasa tutakuwa tumefanya nini?
The brother was speaking of discipleship yesterday.
Ndugu alikuwa anaongea kuhusu uongozi ama wanafunzi.
I think he was lamenting.
Nafikiri alikuwa anatoa malalamishi.
And is equally the same experience, the same mood that we should all be in.
Na nafikiri tunafaa tuwe na hiyo hisia ya kulalamika tukisikia matukio kama haya pia.
We are praying to convert souls,
Tunajaribu kuomba sana kwamba watu wakaokoke.
and God is giving us souls to convert,
Na Mungu anatupa hiyo mioyo kwamba ya kuokoa.
and we are failing to retain them.
Lakini tushindwe kuweza kuendelea kuwadhibiti ama kuwa nao wao kwenye imani muda wote.
I think we have an answer to give God
Nafikiri tuna majibu tutampa Mungu.
why these people are lost.
Tutaulizwa kwa nini hawa watu walipotea.
Jesus led us to them.
Yesu Kristo alituongoza kwa mioyo ya hawa watu.
Jesus saved them,
Yesu akawaokoa,
and we have refused to continue teaching them.
lakini sisi kwa sote tumeshindwa kuendelea kuwafunza.
And we have that accountability to give God.
Basi tutawajibika mbele za Mungu.
We have that answer, brothers and sisters, to give God.
Lazima tumpe Mungu majibu kwa nini walipotea.
Adam and Eve got lost from the presence of God,
Adamu na Hawa walipotea machoni pa Mungu,
even though God had given them commands to keep.
japokuwa Mungu aliwapa mambo wanayostahili kuweza kuyatenda.
It was a simple one: don't eat that fruit of the tree,
Yaani ilikuwa ni jambo rahisi tu kwamba msile matunda ya huo mti.
eat the rest of the food.
Matunda yote bustani mnaweza mkayala, lakini hawa watu wakasema hivi,
These people still say, God is not enough.
hivi Mungu mbona hatoshelezi?
Instead, you would have given us this one
Anasema Mungu angetupa hili,
and withdrawn the other from us.
haya mengine yote akayachukue yeye.
The Christian life demands that we are not fornicators,
Biblia ama Ukristo anasema kwamba tusiwe wazinzi.
that we are not drunkards,
Anasema kwamba sisi sio walevi, lakini sisi hatuabudu uongo.
that we are not false worshippers. We just say, God, what you don't want us to do is what we want.
Tunasema tu Mungu, Mungu ambaye unatukataza sisi, hayo ndiyo tutakayeyafanya.
Adam and Eve got lost from the presence of God.
Adamu na Hawa walipotea machoni pa Mungu, lakini baadaye walikuwa na ile haya baada ya kutenda hiyo dhambi.
They became ashamed after committing the sin. God reaches out and asks,
Lakini Mungu anawaendea na wauliza hivi, je, mpo wapi?
where are you?
God calls the drunkard, where are you?
Mungu anawaita walevi, anauliza mko wapi?
God calls the denominationalists, where are you?
Mungu pia anaita wale kwenye madhehebu, anauliza mko wapi?
God calls women preachers,
Mungu anawaita wale wahubiri wa kike, anawauliza je, mko wapi?
those who would want to preach over men,
Anasema kwamba wale wanaohubiri japokuwa waume ama wahubiri wa kiume wako hapo, anauliza je, mko wapi?
where are you? And he's also calling men who are living their responsibilities of teaching to women, where are you?
Anauliza pia wale wahubiri wa kiume wamewacha majukumu yao ya kuwafunza wadada, anauliza mko wapi?
In Matthew chapter 4,
Mathayo mlango wa 4
from verses 12 to 25,
mstari wa 12 hadi 25.
Jesus calls the 12 men
Yesu anawaita hawa watu 12
to be his disciples.
kwamba wawe wanafunzi wake.
The Bible says that Jesus trained them.
Biblia inasema kwamba Yesu aliwafunza.
He promises them that he would make them fishers of men.
Anasema kwamba anawaahidi watakuwa wavuvi wa watu.
In the limited commission of Matthew chapter 10,
Katika mazingira ya mlango wa 10 katika Mathayo,
Jesus sends them to the lost house of Israel, to the lost sheep of Israel.
Yesu anawatuma kwa waliopotea nyumba ya Israeli, yaani kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
He says, when you go there, do this, do that, do this, do that.
Anasema kwamba mtakapoenda fanyeni hili na hili,
And above all, preach that the kingdom of God is at hand.
lakini zaidi ya yote muwahubirie kwamba ufalme wa Mungu umekaribia.
And in the Great Commission of Matthew 28, 18 to 20,
Na katika ile amri kuu ile ya Mathayo 28:18,
Jesus says he has all authority in heaven and on earth.
Yesu anasema kwamba ana mamlaka yote mbinguni na duniani.
He says, go therefore and make disciples of all nations,
Endeni mkawafanye wote wanafunzi wangu,
baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit,
mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu,
and teach them to observe all things that I have taught you.
na kuwafunza kuyashika yote niliyowafunza.
To the lost house of Israel,
Kwa ile nyumba ya Israeli iliyopotea.
now go into the entire world.
Baada ya hapo waende ulimwenguni kote.
Make disciples of Jesus Christ
Anasema kwamba kawafanye watu wote wanafunzi wa Yesu kwa kuwabatiza.
by baptizing them. Brothers and sisters, it is just evident that we have immediate people to whom we can reach
Ndugu zangu, ni wazi kwamba tuna watu wale walio jirani na sisi tunaweza tukawafikia.
with Christ's message while planning to go abroad
Unaweza ukawafikia kabla ukaenda kule ulimwenguni,
to teach people the message of Jesus Christ.
ili kwamba tuwafunze neno la Mungu.
From Uganda to Kenya, from Uganda to Tanzania, my own neighbors have not obeyed the gospel.
Kutoka Uganda hadi Tanzania, jirani zake wote hawajapokea Injili.
I've traveled all that distance to here.
Amesafiri mwendo huo wote hadi hapa.
In all these areas, these people have not obeyed the gospel.
Hawa watu wote waliopita njiani hawajatii Injili, lakini baadaye tuko hapa
And we are finally here, reaching out to the neighborhood of this congregation that have not obeyed the gospel yet.
tunawafikia majirani wa haya maeneo, wale ambao hawajapokea Injili.
We've left millions of people on the streets.
Tumewaacha wengi sana kule nyuma.
We will leave here after meeting just a few number of people.
Tutawaacha wachache tu hapa tutakapoondoka.
And yet those ones needed the gospel too.
Tumefika huku lakini tumewaacha wengi sana kule nyuma.
A good preacher out is a good preacher inside.
Mhubiri yeyote mzuri, mhubiri yeyote mzuri ndani ni mhubiri mzuri tena nje.
A good preacher in another country
Mhubiri katika nchi yoyote ile pia ni mhubiri mzuri katika nchi yake.
is a good preacher in his own country. Brothers and sisters, we have work to do.
Ndugu zangu, tuna kazi kubwa ya kuweza kuifanya.
We have our own friends.
Tuna marafiki zetu, tuna wale tunafanya kazi nao, tuna wale wanaitwa nani?
We have our workmates. We have our relatives. We have those so dear to us that have not obeyed the gospel of Jesus Christ yet.
Tuna wakoe jamaa, sawa. Tuna jamaa hawajapokea Injili.
So Jesus says, go to far land and proclaim the gospel of salvation.
Anasema kwamba endeni katika nchi za mbali mkahubiri Injili.
There are instructions that Jesus gave to the apostles as he was sending them, especially in the limited commission.
Kuna amri Yesu aliwapa wanafunzi wake kabla hawajaondoka.
He says, pay no attention to what you are going to eat,
Anasema kwamba msijali mtakula nini,
because when you go there, you are going to be given what to eat.
kwa sababu mtakapoenda kule mtapata chakula kule nyumbani.
Back home, if you remove cassava and beans from my mouth,
Anasema kwamba akiwa anakula muhogo na maharage ukamnyang'anya,
you have just suffocated me.
anasema kwamba yani pale umemuua.
But again here, whatever I'm eating
Lakini hapa chochote anakitumia anapewa chakula hapa.
is Way better than what I think I'm missing home.
Yaani anasema ni bora zaidi hata kuliko anachokitumia kule nyumbani.
Thank you, brothers, for the food and everything.
Asanteni sana kwa chakula kizuri na chochote yote mema.
Winning souls for Christ can be challenging.
Kuwatafuta waliopotea pia ina changamoto.
They will mock you.
Watu watakukejeli, watu utashikwa, watu watakutishia maisha.
They will arrest you. They will threaten to kill you. Jesus equally told them that they will arrest you and take you before and take you to courts.
Yesu pia aliwaambia sema kwamba mtashikwa ama mtafungwa, mpelekwe gerezani.
Don't mind.
Msijali,
Just continue preaching the message of salvation.
wewe endelea kuhubiri injili ya wokovu.
Jesus says, don't mind about what to speak.
Yesu anasema usijali utasema nini, nitakupa utakayoyasema.
I'll give you what to speak. There are many in our midst who are afraid of preaching the gospel because they think they have not attended to any correspondence course.
Kuna wengi miongoni mwetu wana uoga wa kuhubiri. Anasema kwamba mimi sijajifunza Biblia.
They believe it is only maybe Christopher, they believe it is only Francis, it is Emmanuel, it is my brother here, Bright, who can preach the gospel.
Anasema huenda hawa ndugu Christopher na wengine waliojifunza Biblia ndio wana uwezo.
I tell you, brothers and sisters, each of us is to go out and preach the gospel of salvation.
Nikwambie ndugu zangu, kila mmoja wetu ana uwezo wa kuhubiri nje.
Yes, we may think we don't have the words to speak.
Utafikiri kwanza hauna mambo ya kuweza kuhubiri wewe.
We have a passage of the Bible to open.
Tuna mafunzo ama tuna vifungo vya Biblia kuweza kufungua.
You don't need hundreds of scriptures to cram, to go and bombard a prospect with.
Hauhitaji vifungu 100 vya Biblia ili kwamba uweze kumhubiria mtu.
You need a scripture to preach with conviction,
Unahitaji hata kifungo kimoja tu
to win a soul to Christ.
kuweza kumleta yule mtu kwa Kristo.
The lost sheep went away from the shepherd.
Kondoo mmoja alipotea akaenda kule msituni.
The lost coin went out of the owner's sight.
Shilingi iliyopotea ilitoka kwenye mfuko wa mwenyewe.
The lost son moved away from his father.
Mwana mpotevu aliondoka kwenye familia.
Jesus asks these questions
Yesu anauliza swali hili
in Luke chapter 15, precisely verse 8.
Luka mlango wa 15 mstari wa 8.
Suppose one of you has 100 sheep and loses one of them.
Anasema kwamba huenda japokuwa mmoja wenu ana kondoo 100 na mmoja akapotea.
Doesn't he leave the 99 in the open country to go after the lost sheep until he finds it?
Anasema je, hata waacha wale 99 akaenda kumtafuta yule mmoja aliyepotea?
So reaching until he will find.
Anasema kwamba utamtafuta hadi utakapompata.
When I got baptized, he greeted me and said, "Brother, you are welcome."
Huyo ndugu baada ya ubatizo wake alimsalimu akamwambia, ndugu, karibu kwenye Ukristo.
He hugged me and said, "Thank you for obeying the gospel."
Akamkumbatia akamwambia, asante sana kwa kuweza kuitii Injili.
It's 9 years down the road, I have never seen him.
Miaka 9 huyu ndugu hajawahi muona tena.
He's hiding somewhere, he's struggling somewhere.
Huenda amejificha sehemu fulani ama ana matatizo fulani.
A guy who encouraged me to obey the gospel
Ndugu yule aliyemtia moyo atii Injili
is a guy whom I'm planning to reach out and encourage to come back to the faith.
ni ndugu ambaye pia naye anaenda kumtafuta amtie moyo arudi kwa Kristo.
And I must make sure I find him.
Na anasema kwamba anaenda kutia jitihada zote kwamba amrudishe huyu ndugu kwa Ukristo.
And the question I'm asking him is,
Lakini swali analoenda kumuuliza ni hili:
why did you admonish me
mbona ukanitia moyo ukanifunza nikawa Mkristo,
to become a Christian if you knew it was not worth becoming a Christian?
ili hali ulikuwa unajua kwamba haina umuhimu mimi kufanyika kuwa Mkristo?
Why?
Mbona?
The owner of the 100 sheep takes the risk of losing the 99 and goes for one.
Aliyepoteza kondoo mmoja aliwaacha 99 kwenye hatari,
This is because of the value of a soul.
kwa sababu anamwendea tu yule mmoja aliyepotea.
A man had two sons.
Kuna mfano mwingine anasema kwamba mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
The younger one said, "Father, give me whatever is mine.
Anasema yule mdogo anamjia babake anamwambia, nipe chochote kinachonihusu mimi, mimi naondoka.
I'm going." And he goes.
Na akaondoka kweli.
And then later on from there,
Lakini baadaye akiwa kule maisha yakawa magumu.
life is hard. He says, "I'm going back to my father."
Anasema sasa mimi narudi nyumbani.
You can imagine someone eating, admiring to eat food which pigs have left.
Unaweza ukachukua ile picha, mtu anatamani kula chakula pamoja na nguruwe, kile chakula cha nguruwe.
There are remains of food which are being poured down there.
Kuna chakula kinachosalia pale, mabaki ya chakula pale jikoni.
And I'm seeing no human being going to gather that food to eat,
Sijamuona yeyote akienda kuchukua hicho chakula ale.
except a dog.
Japokuwa mbwa tu peke yao ndio wanaoenda wakila hicho chakula.
If a pig was here, a pig would eat.
Kama tungekuwa hapa na nguruwe, nguruwe wangetumia hicho chakula.
This boy is admiring what he was using for feeding the pigs.
Sasa huyu mtoto anatamani chakula kama hicho ambacho ni chakula cha nguruwe.
A Christian obeys the gospel today
Mkristo anatii Injili leo
and abandons the church to begin drinking,
na anaacha kanisa. Anaamua kwanza, mimi naenda kwenye ulevi sasa.
sleeping with other women,
Anaenda kule nje kufanya usherati,
sleeping with other men,
kwenda kufanya uzinzi, aenda kwenye uchawi
going for witchcraft, and doing a number of things.
na kufanya mambo mengi machafu.
This is equally eating a dog's food.
Hiyo ni sawa na kula kile chakula cha nguruwe.
This is equally eating a pig's food.
Hiyo ni sawa na kula kile chakula kichafu.
Brothers and sisters, may we not go back
Ndugu zangu, naomba kwamba tusirudi nyuma, tusirudi kwenye uchafu,
to that again. May we not go back to begin eating rubbish again.
tusirudi nyuma, tusiende kula uchafu.
This boy went away from his father, and yet his father would feed him properly.
Huyo kijana alirudi, akaondoka nyumbani, akaenda kule ulimwenguni,
Begins eating some other things else.
akaenda kula uchafu.
This man comes to himself and he says, I will go back to my father.
Lakini baadaye akajirejea, anarudi kwenye akili zake, anasema nitarudi nyumbani.
He changed his mind.
Akageuza mawazo yake, akatubu,
He repented and says, I'm going back to my father.
anasema mimi narudi nyumbani, acha nikarudi tu nyumbani.
Let me just get back to my father. Brothers and sisters, if we were a step away from church, if we were a step away from Christ,
Ndugu zangu, tukiondoka kanisani, ukiondoka miongoni, ukiondoka machoni pa Kristo,
if we are a step away from the doctrine of Christ,
ukiondoka kwenye mafunzo ya Yesu Kristo, rejea, kwa sababu kule
let's come back. Because outside there is nothing good but a dog's food.
nje ni chakula cha mbwa,
It's nothing good but a pig's food.
kule nje ni chakula cha nguruwe.
Let's come back such that our Father, our God will feed us with pure doctrine.
Tuje kwa Yesu Kristo atulishe chakula kizuri, injili nzuri.
With the coin, the owner, the coin gets lost.
Kwa Yesu, kwa yule ambaye aliyepoteza shilingi, yule mfano wa aliyepoteza pesa,
The owner moves around looking for the money.
mwenyeji alikuwa anatafuta ile shilingi yake iliyopotea.
We can't be in this house
Tunaweza tukawa hapa ndani
while lost.
lakini bado tumepotea.
We can just be lost from within.
Tunaweza tukawa tumepotea lakini tupo ndani.
True or false?
Kweli au uongo?
We can be lost from here.
Tunaweza tukawa tumepotea japo tupo ndani.
And while we are reaching out to seek them,
Lakini tunapoenda kuwatafuta wale wa nje,
such that Jesus will save them,
Yesu atawaokoa.
Jesus is equally here searching for a soul who can repent and come back.
Lakini pia Yesu anatafuta ule moyo utakaokuwa tayari kutubu na kuweza kurudi.
A soul who can tell his brothers that brothers have been sowing discord.
Anasema kwamba utamwendea ndugu ambaye alikuwa anajaribu kupanda ugomvi ama kuleta ugomvi kwenye
Brothers have been hiding in sin.
ndugu, anakuja anasema kwamba mimi nimekuwa nikijificha ndani ya dhambi,
Brothers have been pretending to be faithful.
nimekuwa nikijifanya kwamba mimi ni mwaminifu,
I had withdrawn my fellowship from you.
nilikuwa nimetoa ushirika wangu pamoja nanyi,
Today, brothers and sisters, I am back.
lakini leo ndugu nimerudi.
Because all these events brought joy to their owners.
Kwa sababu haya matukio yote baada ya watu kurudi yalileta furaha kwa wenyeji.
The woman rejoiced and called her neighbors and says, see, I have found my money. I have found my coin.
Yule mama aliyekuwa amepoteza shilingi baada ya kuipata alifurahi, akawaita majirani.
The father says, bring a calf. Let's eat and drink. Let's celebrate.
Mwana mpotevu alivyorudi, babake akafurahi, akasema na tukafurahi na tusherekee.
The shepherd says, I have found my sheep which was lost.
Yule kondoo aliyekuwa amepotea, mwenyeji akafurahi, akasema asa, nimefurahi, nimempata kondoo wangu.
Jesus would want us to worship him in spirit and in truth.
Yesu anapenda tukamwabudu katika roho na kweli.
And if we can do that, that would just be great.
Lakini tukishafanya hayo yatakuwa ya kupendeza.
Let us notice the following things.
Hebu tufikirie haya mambo.
That the shepherd would not mind so much about the one lost sheep,
Yule mchunga kondoo ama mchungaji hangeweza kuhangaika sana kwa sababu ya kondoo mmoja,
but he had to sacrifice the risk of losing the 99 again for just that one.
lakini alichukua muda wake kwenda kumtafuta yule mmoja, akawacha wale wengine 99 kwenye hatari.
I wanted you to imagine, brothers.
Hebu fikiria hivi.
This is 100,000 Uganda, Kenyan shillings here.
Anasema ana shilingi 100 Kenya,
and just, I mean, or Tanzanian shillings, and just one gets lost, just one shilling.
Ama tuseme una hela zozote zile unazo alafu ikapotea ama moja wapo ikapotea.
I think that doesn't matter so much, no so?
Huenda ukiwa shilingi moja imepotea kwenye pesa zenye unazo haitakuwa shida sana.
Does it matter?
Hivi ina tatizo kweli? Hata ukipoteza shilingi kuna shida?
At some point we will say,
Wakati mwingine unaweza ukasema
well, he's out of church.
yule ndugu ameshaondoka kanisani,
Let's move, let's move, let's move.
sisi tuendelee, tumwache huyo.
Brothers, let's move. He can't stop us from moving forward.
Huyu aweze akatupinga sisi kuendelea mbele.
He wants to be out, let him be.
Kama hataki kushiriki basi mwacha akae kule nje.
Time will come, he will come back.
Muda utafika atarudi.
He will come back to the church himself.
Yeye mwenyewe atarudi kanisani.
But just let him be.
Mwache.
And we never mind to tell them that, brother, sister, come back to the Lord.
Lakini hatuna ule muda wa kuweza kuwaambia ndugu, rudi kanisani.
Brother, sister, come and worship with your fellow brethren.
Ndugu, rudi ukaabudu na wapendwa wenzako.
We don't so mind see the risk of losing just a brother, just a sister.
Yaani tunaona kwamba hakuna hatari yoyote kumpoteza ndugu au dada.
You say, after all, we are many.
Baadaye unasema japokuwa hata tupo wengi, hata yule mmoja akienda ni sawa.
The house is even full.
Hata hivi jengo limejaa, hatuna shida na yule mmoja.
But the shepherd takes the risk and goes looking out for another, for just the one more soul. Thank you.
Lakini huyu mchungaji aliacha 99 akamwendea yule mmoja.
And then also, the sheep would have not been found had the shepherd lost the zeal of reaching out.
Pia kama yule mchungaji hangekuwa na ule moyo na mwito wa kumtafuta, hangepatikana.
It all depended on the shepherd.
Pia inategemea na mchungaji.
The coin was in the building, still the owner had to look for it keenly.
Unaona yule mama alipoteza shilingi bado ilikuwa ndani mwake, lakini alilazimika kuitafuta.
I think Galatians chapter 6 would say,
Wagalatia 6 inasema
if any brother is taken by any trespass,
kama ndugu yeyote akichukuliwa na kosa lolote,
you who are spiritual,
nyinyi mlio wa roho, wa rohoni, mrejesheni.
go and restore him. It says, go and restore him with gentleness
Anasema mrejesheni kwa upole na upendo na uvumilivu.
and humility. And if we can identify
Na utakapotambua
a brother and sister who is struggling in the faith,
utampata ndugu, kuna ndugu au ama dada anapambana na imani sana, hebu mfikie, mtie moyo.
let's reach out and encourage them. The boy had to realize that he was out of his father's sight.
Mwana mpotevu aligundua kwamba amepotea kutoka nyumbani.
There is no better place to be than home.
Hamna sehemu nyingine yoyote nzuri kuliko nyumbani.
There is no better church to belong than the Church of Christ.
Hamna kanisa lingine zuri kuliko kanisa la Kristo.
It is where Christ is.
Hapa ndipo Kristo yupo.
It's where God is.
Hapa ndipo Mungu yupo.
If you are in any other church
Ukiwa kwenye dhehebu lingine lolote
apart from the Church of Christ,
kando na kanisa la Kristo,
is that 3 John?
katika waraka wa Yohana watatu wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana 9:10, Yesu anasema, Yohana anasema
I think 2 John verse 9 and 10. Jesus says, John says, if one does not abide in his doctrine,
kama yeyote hatakaa ndani ya
if one does not abide in the doctrine of Christ,
kama yeyote hatakaa ndani ya mafundisho ya Yesu Kristo
he does not have God, does not even have Christ.
hana Mungu, pia hana Kristo.
But the one who abides in the doctrine of Christ has both God and Christ.
Lakini anayekaa ndani ya mafundisho hayo ana Mungu na ana Kristo.
The question I keep asking myself is,
Swali ninalojiuliza muda wote ni hili.
if today I will cease to be a Christian,
Leo kwa mfano, leo ameacha kuwa Mkristo.
if today I will stop being a member of the Church of the Bible,
Kama leo nitaacha kuwa Mkristo, kanisa la Kristo,
the Church of Christ, where will I go?
hivi nitaenda wapi?
Brothers, where will you go?
Kama utafanya hivyo ndugu yangu, utaenda wapi?
Sisters, where will you go?
Kama tutafanya hivyo dada, tutaenda wapi?
If today you cease becoming a member of the Church of Christ, if you today you cease continuing to be in the church,
Kama leo utakoma kuwa muumini wa kanisa la Kristo, utaenda wapi?
where will you be?
Utaenda wapi?
You had been speaking against Roman Catholicism.
Tumekuwa tukiongea kuhusu Wakatoliki.
You had been speaking against the Protestant faith.
Tumekuwa tukihubiri kinyume na hao madhehebu.
You have been saying Pentecostals are just mad people.
Ulikuwa unahubiri unasema hawa watu hawaelewi wanachokifanya.
Now today again you want to go back to these people.
Alafu sasa leo sasa wewe umerudi nyuma, umeenda kujiunga na wao.
Jesus asked the apostles that do you want to also go away?
Yesu anawauliza mitume, anawauliza pia nanyi mnataka kuondoka?
Peter says, to whom shall we go?
Petro anasema tutaenda kwa nani?
We know you have words of eternal life.
Sema kwamba wewe una mambo ama maneno ya uzima wa milele.
Does anyone want to walk away from the church?
Je, kuna yote anataka kuondoka kanisani?
To which church will he go?
Utaenda dhehebu gani?
Because it's only here where there is truth, where the wisdom of God is preached.
Kwa sababu hapa ndipo tuna ukweli, hapa ndio kuna hekima ya Mungu.
My encouragement, brothers and sisters,
Na kukutia moyo asubuhi ya leo,
it says that our brethren are always with us
nasema kwamba ndugu zetu tupo nao muda wote,
who haven't obeyed the gospel yet.
na wengine hawajatii Injili.
Tell them the saving truth of Jesus,
Tuwaambie wokovu wa Yesu Kristo
like Andrew did to his brother.
alivyofanya Andrea kwa ndugu yake.
That brother, that sister,
Ndugu yako au kakako
whom you think does not have the capacity of doing anything,
yule ambaye unamdhania kwamba hana uwezo wa kufanya chochote, mlete, mlete.
just bring him. Bring him. You will see what God will do through him.
Utaona yale Mungu atayatenda kumpitia yeye.
Also,
Pia
we have many good neighbors
tuna majirani wazuri
whom we appreciate,
ambao tunawashukuru sana,
whose characters are good.
ambao tabia zao ni nzuri.
And also there are these many neighbors
Na pia sehemu hii tunaona kwamba kuna majirani wengi,
who speak about us that we are good people.
na pia wanasema kwamba sisi ni watu wazuri.
Someone already says you are good.
Mwingine akasema kwamba sisi ni wazuri,
Why not use that opportunity
mbona tusitumie hiyo fursa
to share the gospel of Christ with him?
kuwafunza injili ya Yesu?
Because initially,
Kwa sababu pale mwanzo
they would say, Church of Christ, those people with blood.
wanasema kwamba hawa watu wa kanisa la Kristo, hawa watu wana damu,
They keep preaching the blood of Jesus.
wanahubiri tu kuhusu damu ya Yesu,
There is even something in the names of blood which they drink.
na hata pia huenda kuna kitu wanakunywa damu ya Yesu.
At first they said we were blood suckers.
Wanasema mwanzo tulikuwa tunaitwa watu wa kunyonya damu.
Today they have a different story. No, that is not blood.
Baadaye sasa hivi wanagundua kwamba sio damu.
And they are beginning to talk good about us.
Sasa hivi wanaanza kuongea mazuri kutuhusu.
Why not use that opportunity to share the message of salvation with them?
Tukaitumia hiyo nafasi na fursa kuweza kuwahubiria.
We are saying that many of us are bosses.
Wakati mwingine tunajiita matajiri,
Many of us are better Christians,
tunajiita kwamba sisi ni Wakristo wazuri, tunafanya biashara.
businessmen and women. Let's use such opportunities, such avenues
Hizo fursa na hizo nafasi tuzitumie
to proclaim the message of Christ.
kueneza injili ya Yesu.
We are saying that preachers preach well.
Tunasema kwamba wahubiri, hubiri vizuri.
Deacons, if they are among us, serve well.
Wazee kama wapo miongoni mwetu, tumika vizuri.
The elders in our midst rule well.
Mashemasi, ongoza vizuri.
Each of you should be overly concerned about the lost and dying souls of the world.
Kila mmoja wetu lazima awe anahusika na dhambi ama wale wanaokufa kwenye dhambi.
Jesus says, I have come to seek and save.
Yesu anasema nimekuja kutafuta na kuokoa.
An encouragement from Acts chapter 7, chapter 18.
Tunatiwa moyo na kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 18.
When Paul is in Corinth, Paul is in Corinth preaching the gospel of Jesus Christ.
Paulo akiwa Korinto. Paulo anahubiri injili ya Yesu Kristo.
He's making good use of the Sabbath days.
Anatumia vizuri hiyo siku ya Sabato.
He's entering the synagogues every Sabbath day.
Anaingia kwenye sinagogi siku ya Sabato.
He's reasoning with the Jews that Jesus is the Christ.
Anajaribu kuhubiri, kujifunza na wao kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Reasoning with them that Jesus is the Son of God.
Anawaambia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
The Bible says that many of the Corinthians believed and got baptized.
Anasema kwamba yule mkuu wa Korinto akabatizwa,
But it also attracted jealousy against Paul.
lakini pia ikaleta wivu fulani ndani mwa Paulo.
People started accusing Paul of preaching a king, preaching a Jesus.
Lakini sasa watu wanamshutumu Paulo kwamba anahubiri mfalme mwingine.
Jesus speaks to Paul
Yesu anaongea kwa Paulo,
and encourages him in verse 10,
anamwambia kwenye mstari wa 10, na ningependa tusome Matendo ya Mitume 18, Acts chapter 18, mstari wa 10.
which I want us to read. Verse 10.
Nitasoma: kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu.
I'm with you.
Nipo pamoja nanyi.
Because he had said in Matthew chapter 18 verse 20, I mean chapter 28 verse 20,
Kwa sababu Yesu alikuwa amesema kwenye Mathayo 28:20,
he says that I'll be with you until the end of the world.
Yesu alisema nipo pamoja nanyi hadi mwisho wa ulimwengu.
Christians forget the fact that whenever they go out, they are not going with Jesus.
Wakristo wengi wanasahau kwamba tunapoenda nje tunaenda na Yesu Kristo.
They want to go out with their degree in Bible.
Unataka kwenda nje na makaratasi yako ya chuoni,
They want to go out with whatever possessions they have.
unataka kwenda nje na cheo.
Brothers and sisters, I say,
Ndugu zangu, tunasema hivi, nenda na Yesu sababu atakuwa nawe.
go with Jesus because he will be with you. And he speaks to Paul and says, I am with you.
Anaongea na Paulo, anamwambia kwamba nipo pamoja nawe,
Because in Acts, the persecution of the church in Acts 8 and 9,
kwa sababu mateso ya kanisa katika Matendo ya Mitume 8 na 9,
when you read for its account in Acts chapter 11 from verse 20, about verse 19,
ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 11, 19,
the Bible says that Jesus moved with these Christians,
japokuwa walikuwa wanapokea mateso, lakini Yesu aliendelea kwenda na wao.
that Jesus was working with these Christians,
Yesu Kristo alikuwa anafanya kazi na wao,
and that a great number of Christians were made out of whatever the message which these Christian brethren were preaching.
na hata watu wengi wakafanyika kuwa Wakristo kutokana na yale walikuwa wanahubiriwa.
Brothers, I say that winning souls for Christ can be challenging.
Nasema kwamba kuhubiria watu ama kuokoa waliopotea ni changamoto,
But I want to encourage us that we are not in it alone.
lakini tunajitia moyo kwamba hatupo peke yetu.
Jesus is with us.
Yesu yupo pamoja nasi.
He says, continue talking.
Anasema endeleeni kusema.
Actually, in verse 9, he says, Jesus appears and says, do not be afraid. Keep on speaking.
Katika mstari wa 9 Yesu anasema kwamba usiache kusema, endelea, usinyamazishwe, endelea kuongea, endelea kusema, kwa sababu kuna nguvu ndani mwa maneno ya Yesu Kristo.
Do not be silent. Keep speaking, brothers and sisters, because there is power in the words of Christ. Because the speaking, testifying the message of Christ brings faith to people.
Kwa sababu mafundisho ya Yesu Kristo yanaleta imani ndani mwa watu.
Keep speaking.
Tuendelee kuongea.
If we are to keep hearing
Tukisema kwamba tutaendelea tu kuwa watu wa kusikiliza,
from some of our old brothers and sisters who are here,
tukiwasikiza tu wa ndugu au dada miongoni mwetu,
they say, brother, what was your preaching journey?
anauliza kwa hivi, tupe historia ya, hebu tupe historia ya mahubiri yako,
Brother, what was your preaching journey? Brother, what was your preaching journey? Brother, what was your preaching journey?
tupe historia ya mafunzo yako ama huduma zako.
You just come to see that
Utasikiza ama utagundua kwamba
it's because they did not give up.
kwa sababu hawakushuka moyo ama hawakuvunjika moyo.
If they gave up,
Kama wangevunjika moyo,
some of us would not be here.
hata wengine wetu hatungekuwa hapa.
If her husband gave up the faith,
Kwa mfano, mume wake angerudi nyuma,
Melissa Moses,
Malisa Moses
there was no chance that I would hear the gospel.
anasema kwamba huyu ndugu hangekuwa Mkristo.
If Francis gave up,
Kama ndugu Wechesa angerudi nyuma,
there was no chance that probably he would hear the gospel,
huenda hata ndugu Mawa hangepokea Injili.
because it is through Francis' daughter
Pitia ndugu ya binti wa ndugu Francis,
where he heard the gospel.
ndio sasa ndugu Mawa akapokea Injili.
If Mwakabanje gave up, I believe many of you would not have had that chance.
Kama ndugu Mwakabanja angerudi nyuma, wengi wetu hata tungempokea Mungu.
So if you give up, brother, if you give up, sister, there are hundreds and millions of souls who are going to hell because of your negligence.
Kwa hivyo hata wewe ukirudi nyuma, kwa hivyo tukirudi nyuma hata sisi mamilioni wanaenda kuzimu kwa sababu ya kutojali kwetu.
To Paul was told, keep speaking, continue speaking.
Paulo aliambiwa endelea kuhubiri, endelea kuhubiri.
And here he continued in Corinth
Na hapo tunaona anaendelea Korinto,
for more 1.5 years.
akahubiri kwa mwaka mmoja unusu
On a daily basis.
kila siku.
Winning souls for Christ needs our consistency.
Kuleta mioyo kwa Yesu Kristo inahitaji sisi mwendelezo.
Don't just preach a sermon and say, they did not hear me.
Wewe usienda ukahubiri alafu unasema kwamba hawakunisikiza.
Let me go home and rest.
Aya, mimi acha nikaende nyumbani nipumzike.
No, keep speaking and win souls for Jesus Christ.
Tuendelee kuhubiri na kuweza kuleta mioyo kwa Yesu Kristo.
May God bless us.
Mungu atubariki.
May God keep encouraging us as we strive to win souls for Him.
Mungu aendelee kututia moyo. Ndivyo tunavyoendelea tunapoendelea kuhubiria watu waje kwake.
May I equally encourage whoever is in our midst here who have not found yet forgiveness of our sins,
Ningependa kuwatia moyo yeyote aliye miongoni mwetu ambaye hajampata ama hajapokea msamaha wa dhambi,
who have not found salvation yet, who have not found redemption yet.
hajapokea wokovu, hujapokea ukombozi,
In other words, whoever has not found Jesus yet,
ama yeyote ambaye hajampokea Yesu, Ningekutia moyo kabatizwe ili uwe ndani ya Yesu Kristo, ili uwe na Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe pamoja nawe.
May I encourage you to get baptized, to be in Christ, to be with Christ, so that Christ will be with you. May God bless us all.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Thank you, sir.
You're welcome.